Ni kiukweli kuna mahusiano kati ya sisi binadamu au miili yetu ya binadamu na mazingira, lakini hii hasa inatokea kwa wagonjwa wenye ugonjwa wa kifafa. Kwa maana wale watu kuna uhusiano, nathubutu kusema kuna uhusiano kwa maana ya kwamba kuna wengine huwa, na hii inatokea kwa mtu ambaye hatumii dawa vizuri, na kwa yule ambaye alidondoka sana, ametumia kienyeji sana, imeshindikana, ndo anakuwa ameshajua ratiba yake namna anavyodondoka. Ndo wale wengine wanajikuta mwandamo wa mwezi unapoanza ndo anapata mwezi ukiandama tu mimi nadondoka, au mwingine nikifika katikati ndo nadondoka, au mwishoni. Hilo sisi hatulikatai, hao ni mazingira ambayo pia Mwenyezi Mungu ametujengea kwamba kuna mahusiano kati ya mazingira ya duniani na miili yetu. Lakini sisi hiyo hatumaanishi kwamba tunashindwa kuzuia. Kwa uwezo wa Mungu, tunachokifanya sisi tunatoa tiba, tunatoa maelekezo, na mwisho wa siku hata ile kusema kudondoka kipindi cha sijui kipindi gani, ile hali inatokea kama utakuwa mfuasi mzuri wa dawa na dawa zinakuwepo na mtu anakuwa vizuri na anafanya shughuli zake kama kawaida. Yaani kiukweli, kwa sababu sisi ni binadamu na changamoto hazikwepeki, na ndio maana ukiangalia ile nini maana ya afya ya akili, inatakiwa tukabiliane na nini? Na changamoto zetu. Elimu tunajitahidi kutoa mashuleni na hivi kama sasa hivi ninavyoitoa hii hapa, lakini changamoto ni ile jamii kupokea. Baadhi ya jamii inatuangusha wakiamini kwamba bado ni magonjwa ya kulaaniwa, ni magonjwa ya kishirikina. Kuna watu wanaamini hivyo, lakini niombe jamii isahau hivyo, na ndio maana tunaendelea kuelimisha, kwa sababu Tanzania ni kubwa, watu ni wengi, kila mmoja ana changamoto yake. Sasa kama kila mtu ana changamoto yake na tumeumbwa tofauti, kuna mtu anaweza kukabiliana na msongo wake, kuna mwingine hawezi. Sasa yule ambaye hawezi inabidi tumsaidie. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na bado haitoshi, na bado tunaendelea, ni kama vile magonjwa mengine yanavyoendelea kunadiwa na kutolewa elimu ili watu wakae vizuri. Hapana, mimi nipende kusema hata sisi wafanyakazi humu ndani tumo, wanafunzi wamo, kila mahali wamo. Cha msingi uwahi mapema hospitali na uwe mfuasi mzuri wa dawa. Na napenda kusema kwamba sisi matibabu yetu kuna aina mbili. Kwa maana ya kwamba tunatoa tiba kwa njia ya mazungumzo, tunatoa tiba kwa maana ya dawa, na pia tiba kwa njia ya mazoezi. Sasa unapokuwa umefika ukafata utaratibu au maelekezo unaokuwa umepewa na daktari, wala hakuna shida. Na ndio maana nathubutu kusema kuna wanafunzi, kuna watumishi wako kwenye dawa zetu na wanafanya kazi vizuri, na wala huwezi kumfahamu kwamba huyu ana changamoto hii, kwa sababu amekuwa mfuasi mzuri kwa daktari wake na anatumia dawa vizuri na anaendelea. Kwa hiyo mimi ni washauri jamii, matibabu yapo na mtu anarudi kwenye hali yake ya kawaida, na kama alikuwa ni mkulima atalima, kama alikuwa ni mwalimu atafanya, kama ni daktari whatever atafanya kazi zake kama kawaida, ili mradi akubaliane na maelekezo aliyopewa na daktari wake. Jamii ielewe kuna viashiria, yaani kuna vijadili vidogo vidogo hivyo, kulala sana, kula sana, kujitenga na wenzake, au kuongea sana, kutumia hela ndivyo sivyo, kuchangamka kupita kiasi. Huyu mtu tayari ana viashiria. Kwa mujibu sasa wa sisi tunasema aje apate maelekezo namna gani ya kuishi ili ile hali isiende mbaya. Lakini kama ulivyokwisha kusema kwamba kila mtu kulingana na takwimu za WHO, tunasema WHO inatuambia kwamba katika watu wanne mmoja ana changamoto ya akili, na kuna sehemu nyingine wanasema 8 mmoja ana changamoto ya akili. Kwa hiyo tunaamini kwenye watu wanne au 8 kuna mtu anakuwa na changamoto. Na naomba mnielewe kuna tofauti kati ya changamoto na ugonjwa wenyewe. Huyu mwenye changamoto ana uwezo wa kufanya shughuli zake kama kawaida na kuzalisha, lakini anakuwa na vitabia ambavyo nimekwisha kusema mwanzoni. Lakini huyu mwenye ugonjwa tayari hawezi kufanya chochote, ni anaharibu, anafanya vitu ambavyo yani hata hawezi kuzalisha, ni mambo ambayo hayako sawa. Huyu lazima aje kwenye kitengo cha afya ya akili na alazwe apate matibabu. Huyu ndo atakayechukua muda mrefu ili kurudi kwenye hali yake ya kawaida, ili aweze kurudi kwenye kazi yake ambayo aliyokuwa anaifanya. Tofauti ni kwamba mwenye changamoto ana viashiria ambavyo vile viashiria havijamfanya kutokufanya kazi yake, na hii tuko wengi sana. Yaani mtu ana viashiria, mtu anaweza kukwambia silali, Na siku kadhaa silali, au mwingine anakuwa na hasira tu, lakini kazini anakuja, ila ndo anakuwa mkali mkali, kazi zake anafanya. Au mwingine sasa anajikuta tu anajitenga tu na wenzake, lakini kazi anafanya. Huyu sasa tayari ana viashiria. Lakini ukija kwenye ugonjwa huu, mwenye ugonjwa huyu mtu hajitambui kwanza, anakuwa anaona vitu wengine kabisa hawavioni huyu mtu. Halafu mtu anakuwa anasikia sauti, halafu huyu mtu sangine anavua nguo, au anaweza akajiamini yeye ni Yesu au ni mtume. Huyu mtu hata ukimwambia kitu haelewi chochote, halali, na anaweza kujikuta amekaa sehemu moja amesimama, anajiona ni sawa na hazalishi chochote. Kwa hiyo mwenye changamoto ana uwezo wa kuzalisha, na huyu mwenye ugonjwa hawezi kuzalisha chochote. Kwa maana huyu mwenye ugonjwa anahitaji matibabu tena ya kulazwa, na huyu mwenye viashiria anahitaji tu, anaweza akapata tiba ya maongezi, inategemea na yeye ana ugonjwa gani, lakini akaendelea na kazi zake. Asante sana. Haya magonjwa ya akili kiukweli yapo magonjwa ya aina tofauti, lakini haya magonjwa pia inategemea na umri. Kwa mfano, hasa kwa ujumla tunaweza tukasema wanaoathirika sana na haya magonjwa ya akili miaka 15, 19, 20 mpaka 30, kwa maana ya vijana. Lakini pia nipende kusema kuna magonjwa ya akili ya uzee, kwa mfano magonjwa ya wasiwasi, kwa mimi kwa ugonjwa wa kusahau. Mara nyingi ni ugonjwa wa utu uzima. Ukiona kijana amepata huu ugonjwa wa kusahau, labda alipata ajali na nini, lakini pia kuna magonjwa ya wazee ambayo ni kuanzia miaka 65, hasa ugonjwa wa kusahau. Lakini kuna magonjwa pia ya akili ya watoto. Lakini kwa ujumla ambao tunawapata sasa hivi hapa na ndani hospitalini ni kuanzia miaka 15 hadi 19, hapo mwisho 30. Wengi wanakuwa na hasa sababu kubwa utakuta ni dawa za kulevya. Mimi ni washauri jamii, jamani, niombe kama sisi ya kitengo cha afya ya akili tumejitahidi sana na tunaendelea kujitahidi, na tunatoa elimu vyuoni, chuoni, mashuleni na hata kwa wafanyakazi na hata kwenye vyombo vya habari na redioni. Lengo hasa ni kwamba jamii wasikae nyumbani, ni waombe waone magonjwa ya akili ni kama presha, ni kama kisukari, ni kama malaria, waje wapate huduma kama magonjwa mengine yoyote, waje wapate huduma ili kuongeza nguvu kazi ya taifa. Kwa sababu kuna mtu mwingine atakuwa alikuwa ni mkulima, mwingine amechapata tu changamoto, ameugua, wanamtelekeza badala ya kumleta hospitalini ili aendelee kulima. Mwingine alikuwa ni mwalimu, wanamtelekeza, anashindwa kufundisha. Kumbe mtu angeweza kupata dawa na akaendelea na darasa lake kufundisha. Kwa hiyo niiombe jamii, ili swala la kulaaniwa, ili swala sijui amelogwa, ninaomba wasilitangulize kabisa, waje hospitalini ni sahihi, kitengo kipo, wataalamu wapo na huduma zetu ni nzuri kila mahali. Niwaombe waje hospitali kabla ya kufikiria mambo mengine.